Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Wewe ambaye umeota leo hii, karibu sana MTAVASSY TV Online, tujulishane pamoja. Ambaye umeona usingizini, kana kwamba una pesa, nini maana yake? Pesa inajulisha mambo mengi sana usingizini. Wale waliona leo siku ya 17 ya mwezi muandamo, mara nyingi tafsiri yenu itatokea. Mara nyingi kile ulichokiona katika usingizi utakiona live, kitatokea, lakini kwa tafsiri yake, kwa tafsiri yake ndiyo kitatokea hivyo. Wewe uliona umeshika pesa mkononi, kagua pesa ulizoziona ni pesa ya safi au pesa chafu chafu nyeusi. Ikiwa ni pesa nzuri, basi tafsiri yako wewe utapata maneno mazuri, utapata maneno yenye kufurahisha, maneno mazuri. Na ukiwa umeona pesa chafu chafu nyeusi nyeusi, tafsiri itakuja hivyo hivyo, utapata maneno machafu na maneno mabaya mabaya ambayo hayaridhishi. Lakini si hivyo tu, kuna mtu mwingine yeye akiwa na pesa basi atapata pesa kweli. Kwa hiyo inategemea na mtu mwenyewe, huyu ni mtu wa sampuli gani. Kuna watu wenye sampuli ya kuona pesa wakapata pesa, na kuna watu wenye sample ya kuona pesa wakapata maneno. Inshallah, sahau kushare na kusubscribe, pia comment. Hapo katika video unaona chini kuna duara lina picha ya mtu amevaa kanzu na joho. Ukigusa hiyo picha utaona kuna maneno ya home, alafu videos, kuna sehemu kuna neno community. Sasa hivi tunapenda mcomment pale, nenda ka comment kwenye neno community pale, gusa community, alafu chini ya hilo neno community ndio uingize comment yako. Napenda sana kama mtakuwa mna comment pale, kwa sababu nyingi sana pale ni sehemu ambayo ni rahisi sana kupata taarifa zenu kuliko kwenye comment za kawaida. Karibu sana MTAVASSY TV Online, karibu sana katika tafsiri nyingine tena za ndoto. Usisahau kujiunga nasi katika group letu la WhatsApp. Watu wengi wamekuwa wakiomba tutengeneze group la WhatsApp na tumefanya hivyo sasa hivi. Karibuni sana kwenye group letu la WhatsApp. Hili group litakuwa na malipo kidogo, lakini ni kwa kila mwezi, kila baada ya mwezi mmoja ndiyo tutalipia. Karibu sana.